Hawa watu wamekujua kwamba hutaki mambo yao. Unanielewa? Lakini kusekeka mndu achonjo chonjo. Ade chadabadia ekumara chia message yangia. Ola tarehe fulani dabe baka mburi cha yaga kaburi. Bwana sisa. Bele ngabo mi ngera nikwaga kaburi mpaka malombi gende kiboni. Eh? Bwana sisa. Unajua kuna mambo mengine saa hii watu wa Mungu bado wako na alama zingine za huko ndani, na wakijaribu kuomba Mungu, Mungu ashuke abariki watu, hawezi kubarikiwa. Maana bado kuko na mzagazaga kako kamilungu nokondeji. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa kanisa, nikawaambia kama umeokoka hakuna siku kulodeshwa abeke likazi ni wakofuye ama nti wakofuye. Okabona kubode kurodeshwa rwago malago komanya bado huko huko huko. Sisi si watu wa kuoteshwa hizo ndoto. Ah. Sio unanipata? Na ndiposa unakuta kuna hii nafundishaga mpaka bandu byelelo. Na ndiposa unakuta sasa kuna shida moja. Nilikuwa nafundishaga sana hata na mama nani huyu. Hata tukiwa ushirika na mshama la uwelelo. Mama Mwangi. Poso wakati mwingi wakati aliolewa huko. Na hakuna siku ameshawahi kuota ndoto ako na bwana yake huko andulovolo. Wodwa loda nyumba mzabo ya Isa. Na anaota mpaka na skati zake ile ile alikuwa na uishone mpaka ikakuchana kuchana. Ni dechenu uko nayo waduka nyesu wa injera ngeta ni ngondi ngeta niki. Wewe unafikiri huyo mtu atabaki huko, atakaa huko? Hakuna. Mpaka yale madhabahu yavunje ndio ikubali utoke katika ile ukoo na katika ile madhabahu za ile ukoo. Maana yale madhabahu inasema hakuna cha kuolewa mbali. Kwa hiyo lovolo anyaka vuya mserame muda ugusha mwenda bau. Wewe nafikiri utatoboa. Eh? Tulikuwa nafungua mwanamke mmoja hapa, nafikiri ulikuwa hapo siku hiyo. Yule mwanamke aliolewa huko Mkamboni. Na mzabode kanu. Na bedezero seramelami. Kwa woni amlava seramela. Alipokuja hapa nikamwambia usimuliambiwa msiruke lami. Sasa angalia ni wapi uko sasa. Na unajua yule mwanamke tulipovunja madhabahu alipopata amani, unajua walirudi tena kwa madhabahu zao. Yule mama hayuko. Alikuja kutana na bwana yake hapo siku moja. Eh? Ambaye sasa bwana sisi tuko niko digorie, lakini ta dede bangu bwenki ande kabaka mbuzi. Walipoua mbuzi walirudishwa kwa mizimu. Eh? Walijiconnect. Abasha bantu beka bajanja. Hebu tuende kwa Kindo. Kwa Biblia, fungua nami katika Marko.